Yaani ingekuwa corona biza hapa tungekimbizana.
Ah, wote nzi ya Kijiwenongwa.
Kwa sababu wote ndio hatujafa. Au ingekuwa mi corona mihayo, mtu hapa sasa hivi sisi kwa watu wafanye hivi.
Miayo. Mtu anapigaje?
Na unajua kulipokea maana kwetu tusheka ule mchezo kwamba miayo tunalisiana. Yaani wewe ukipiga mwayo na mimi
Ah.
Kinywaji kilikuwa kinachoimba kina nini, hebu nisikilize.
nafuata haya. Kwa hiyo tujazoea kufanya hivi. Ile naona lipokea kama mihewa kwa mihewa. Mlango tuombe Mungu useme watu.
Ah, sawa, ingia tu ndani.
Lakini kwa kweli na hata kama tukisema yuko kwenye mabaa mtu kalewa gea hivyo, mimi nimelewa naingia kwenye baa utaniambia naye maji. Mimi nazama moja kwa moja naenda kukumbatia na mbele. Na baa kila zamu kukumbatiana.
Si unaingia kabla yaani kabla hujaloa unanao.
Mlinzi atakayekuambia wewe unawe nani, sisi ndo tunakwenda mabaa tunaona mtu anatoa ndoo yake asubuhi imejaa vile vile na sabuni kwa pale pashale ya sekenda anaanza kuipamia ile ndoo.
Una
Kwa hiyo Mungu atunusuru kwa sababu kwetu
kama ingia kwa uchafu.
ingekuwa minzi, hebu minzi hapa kwa mingapi?
Sasa afadhali hapa kwetu huko one ngozi.
Angekuwa nzi hapa.
Mifunza.
We.
Eh.
Mamangu mzazi.
Yaani mimi nakwambia,
Kwa sababu ya mvua.
Mifunza
mwali kazi.
Wanafanya sasa huko zifunza. Kwa sasa watoe jamani.
si migozi.
Watu wanatafuta riziki yao na mshamba usikae ndani.
Na wanapata hela balaa. Ogea watu wa mitaa ya kwenu huko. Hawatupati sisi kwa hela.
Eh. Hizo ngozi wanafanyaje?
Wangekuwa nzi hapa
Sio wanaweka chumvi nini,
Hata maji yangu.
jamani.
wanazianika, zinasafirishwa zinaenda na nje.
Wangekuwa nzi.
Chupa yangu hii.
Ah, zinaenda nje.
Mama katika
Lakini sasa hilo kalo la kutolea hilo migozi.
hapa angekuwa nzi tu.
We
Shamba
Kila mtu aishalenga.
kamchele, kamchele.
mifunza michenga, mchele.
Kama huyo asikii mijusi ana wae wangu amekuona mijusi minzi minye wadudu hao. Kwetu wanapenda kuwa wadudu hao.
Huyu anaua mjusi.
Mjusi akipita alia kabisa kiukweli gea kwa maisha tunaishi kwetu. Kwa sababu kukumbatiana si jambo la kawaida. Mtu kakuona wao katai. Hiyo kutiana mikono kawaida, umeka vinyama vyako kati ya kono bila kunawa kawaida.
Mima.
Tunakula.
Yaani si nini?
Na unakula kitu nikatie hindi unapokucha unakula. Haya, mimi na wapi? Mungu tu atusamee basi. Kama hichi ndio kiama chenyewe, sawa
Juzi.
Acha.
tumekisikia. Lakini kwa ustaarabu mimi nasema tamu.
Juzi nakamsaidia mwana babu kaja kaingiza mkono sehemu za siri pukuru pukuru pukuru.
Alikuwa anajikuna.
Ndio kapa katoa mkono kaa au ni mtu.
Usiniambie.
Na muonesha yule kaka angalia kazi kule kakuna mama nini yale alipomaliza. Kapita yule muuza mahindi. Hindi lipo. Yule baba ananiambia angalia kazi kama nao akachukua hindi kala akasema Mungu wangu hatuponi. Yaani jitu refu limekaa swali mpaka hapo.
Ah. Kwanza wachukulie, unajua watoto wachukulie vipi?
Limelegeza ile nani kaka.
Alafu unajua vipi huyo?
Alikazamisha kono.
Akili zako sio za kitoto. Mimi nasema hivi, kichupa chako.
Yaani kukwetu tunakoishi na mwanaume zangu, mwanaume si uzazi hana, wewe unao unatoka watatu nyumbani. Yeye unaishi naye miaka inaisha upate hata ule mimba. Hangaika hangaika naye mzangu, unakunywa mida yako ya kienyeji ubebi hata mimba. Na ukiangalia tumbo lako la uzazi shida.
Mwanaume ugali anao.
Mwanaume ugali nao. Na wako anakwambia dalili za mimba uteme mate, ule miudongo, ule miembe.
Mume wangu nataka nikupigie simu sasa hivi.
Ndio ninapochukua tafuta ndugu yangu mjamzito. Kwa hiyo hizo issue zipo.
Poa, nimepita Vingunguti.
Namwambia ajisaidia haja ndogo, atia kwenye kichupa changu kwenye sidiria kimi. Akapimwe, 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 akanakwenda ndio kapimwe.
Wewe hata ushakwambia Magomeni pale.
Daktari ndio hapo nipa kichupa enda chooni. Tunapochukua ile haja ya shoga yangu na mimi na kwenye kile kizibo naleta mistari miwili iloiva. Anye mbona kubwa sana. Kwa tunawadanganya na usiku na uje wengine akishika tena ile tumbo anatoka uchezeshe nyama tata. Anacheza huyu kumbe anachekesha mwenyewe. Na hawajui na siku zote mtu kwa na mimba lazima ulale ubavu mume awe nyuma yako. Kwa tena anashika upande unafanya lile guu lako kwi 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 minyama inatikishika.
Usiku unadai nataka chips na kuku, chips na yai, nakuja
Kama mwanaume mdanganya mimi nimekula. Ndaka midongo inakuta midongo mitatu. Akiondoka naifunyanga anatafuta bati langu mimi kubwa. Miembe midodo akamela kununua Buguruni nakwambia bwana Zai, mimi mtoto wangu nitamwita Chris. Sijui kama wa kike. Yaani wewe, yaani mimi tena, yaani mangu mimi ukitukana kitakuna ujue kama tunaimba unapigwa, lakini tunaimba hawakupigi. Kwa kishoja mwenye roho yake kupigana kazoea. Hata kama una mimba kama ukija mkono mtume unamuua Chris. Anashusha kono tena, maisha yanaendelea. Kwanza staili ya kudanganya bwana wengi na wanachokosea wanaume unajua hawajui masikio ya Mungu. Kama mimba ipo au haipo, chezesha minyama yako tu ya tumbo, ajua amecheza mtoto amekwenda ubavuni. Unapata huyo. Sasa koma koma miezi inakwenda.
Mtoto aonekani.
Mtoto haonekani.
Miezi 9 imefika.
Na hapo ushafoji kadi lako la kliniki. Wewe kazi yako unakwenda kwa jirani unajaza vile vitarehe, unachola vile vijitu vilivyokaa hivi, maana kwenye kadi kuna vitu kama vimelala. Wewe unavifuatisha.
Ah, ile ndio nini? Mtu anakapiga picha hivi.
Mchezaji.
Hizi pombe.
Mweke hata kimoja baba shangazi.
Kwani si unakunywa sana?
Wewe ninyi nije kula.
Zikiwa nyingi ndo zinapendeza bwana.
Ndio vinaitwa vinini?
Sasa mnauliza mnashiba.
Nataka pige suti. Hata nikae hapo hapa.
Nunueni 200.
Ah.
Kwa vitano wewe unakunywa sasa.
Shangazi bega.
Zingine kwa.
Viwili.
Na vyombo hapa.
Nisimalize kwa sababu nina usosi gani? Na wakati mbaridi nitakunywa mpaka nitalewa.
Pale veke hapa mbele. Ah, kuwa tayari. Shangazi unatengeneza kana nini yani?
Bwana mnatetea nini tena?
Pombe 200. Kwa hiyo 200.
Huku kwetu
Moja 200.
200 umefunga.
Sasa sasa unanunua ngapi?
Bibi wewe unaweza kuvinywa vote sasa. Ai.
Ah, unakunywa kimoja.
Huyu ndio Gea anaweza kutoa kwenye redio huyu.
Mama wewe, mbona unafanya hivyo?
Gesi hiyo.
Sio.
Lakini
Ah, wewe Mungu.
sio soda peke yake.
Sasa brother, karibu bwana.
Bwana asante bwana, vipi shirika? Miaka iko.
Mimi sijachukua.
Hichi kinaitwa kiswanta ndo 200 tunavyosemaga.
Alhamdulillah. Mbona umesimamia mbali?
Yaani 200 ukinywa hivi zaidi ya bia unaweza kunywa.
Kwanza unachukua
Mimi nitachukua kimoja.
kimoja.
Na venyewe vina ukifungua ni vina mlio wake. Hichi akija nini hichi? Kichage.
Sikafungua huyo.
Ah, hicho hichi eh?
Sasa msivichanganye mlivyofungua mimi.
Hivyo fungua eh? Ni vipi?
Hii hapa bwana.
Hiyo eh?
Sasa tumenunua.
Ukifungua inafanyaje hii hapa?
Hivi.
Hiyo ndio umefungua ndio maana hailii.
Shangazi eh?
Ukifungua inafanyaje bwana?
Eh, bwana, nitakupiga teke mpaka wakuchele.
Wewe inapiga hapa. Kwa hiyo ndio hivi swanta vinauzwa 200 tunakunywa Kijiwenongwa. Yaani hatuna shida ya bia, tunywa kama hivi tunavako viwili vya 400 mwenyewe ushalewa ushapata steam kama kawaida yao unalewa.
Unalewa? Change basi sema.
Shika mama Mungu kanipa.
Hiyo nayo 200.
400.
Hiyo mbona kama imejaa?
400.
Haya inaonekana kali, mbona 400 hivi iko hivyo?
Kwa hiyo unataga nini dada?
Hii hamira, majani na sukari.
Eh. Ah, majani ya chai.
Asali.
Na hamira na asali basi. Basi.
Na sukari sio asali, sukari. Sukari, hamira, majani.
Asali. Ah. Aya, shangazi haya.
Usiniambie.
Haya.
Ah, ukijisikia wewe makalio kama hapati show pata habari yako hapo.
Haki ya Mungu.
Unaweza mashavu. Ndio maana wanywaji hao wanapokunywa mkaliane mbali.
Kwa nini?
Unakasikia kama miputo makalio ni pu pu pu.
Hebu nioshe.
Inatoa gesi.
Nige unafanya anapofanya pa basi na yenyewe hivyo hivyo. Yaani ukishakunywa kwanza unasikia kama makalio yanawamba nda.
Kwa hiyo inatoa gesi.
Afya yanalegea. Umesikia?
Inamwagika hivyo.
Kama hiyo. Inatia.
Kwa hiyo inakusaidia kupata choo.
Kwanza kitumbo kinafanya ndi, kinamemeta kama paka nani mayai tumboni.
We.
Ipo kama nini unajua?
Mkali. Wanzuki.
Kama mnazi. Ndio ndani.
Bibi wewe kakukimbia.
Mwanangu wewe kazi atikumaliza huku. Hai bali bali mjuaji afu hao.
Inanuka? Nizungushe. Ainuki bwana.
Kunywa basi kidogo. Unatakiwa uonje steam.
Aka. Ah, we.
Uone wananchi wako tunapata vitu burudani. Sasa hichi ukipata unatakiwa utafuta hata jua lenye ncha ukalie ili usiwakere binadamu wenzako.
Kwa nini? Lazima upumue.
Ah, kwa sababu unapokunywa lazima ukalie kalia moja kama liko juu kama umevaa sukuna.
Kila saa unatoa.
Yaani unanyanyua kama hivi.
Eh?
Unavaa na huko unamaliza. Hii inaitwa kiswanta.
Bali haina.
Kiswanta.
Tena mzee huyo na huyo tena mshirika mwenzetu huyo anakuja.
Yuga.
Huyu kwa hapo anakuja. Huyo mshirika mwenzetu anakunywa hapo.
Ah, kunywa.
Viswanta viswanta vitamu.
Mke wangu kweli.
Dadi, njoo nipokee bwana.
Daddy.
Yes, mami.
Cheers daddy, cheers, cheers daddy.
Unampa vyote?
Cheers.
Cheers.
Nimpe chote bibi, cheers. Unapokunywa kidogo kidogo, unapochoka unachukua unywe. Tena cheers.
Dadi anakulisha.
Mama we, Mungu wangu wenyewe jamani.
Ah, daddy wewe tena uko na kiu.
Mpe tena hicho.
Alikuwa na kiu ndege.
Mungu nipe tena. Mungu anipe nini?
Ah, wapi? Toa
Afadhali nimekunywa. Mungu anipe nini? Nige tena.
Kile mshinde.
Mungu anipe nini?
Ebe kidogo punguzi anakunywa kama maji.
Akipiga tarumbeta kile dadi.
Kama maji.
Kakipiga tarumbeta. Ah, nyie.
Nige tena Mungu alibilini.
Mungu afadhali nimepita huko huu.
Imba nyimbo nikupe. Imba nyimbo yote daddy.
Nyimbo yote.
Imba nyimbo daddy upate kinywaji.
Yusufu alikimbia zambi, akijua zambi na uwa zambi. Kimbia.
Cheers, cheers daddy, afika moja, maliza kama soda. Piga tena kama soda. Cheers, cheers. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mwizaji.
Piga kelele kwa daddy wake.
Wewe.
Daddy, leo ni sikukuu yako.
Nyie jamani bwana, mtamuumiza kwani
Kweli kweli alikimbia zambi,
Hii wazee
Hata unywe debe.
akijua zambi.
Hata unywe debe.
Hata nywele wewe acha. Daddy, 1 2 3.
Yusufu alikimbia zambi, zambi.
Ah, piga dadi.
Kimbia. Ninapokimbia, kimbia zambi.
Hapa ni jambi huyo mtu pia. Ah, dadi 1 2 3. Cheers. Leo birthday daddy. Piga kelele. Haya, makofi kwa daddy. Nenda huyu tunaagiza vingine, leo tuna shughuli hapa.
Ni kwamba hivi hapa hata usipokula vinafanya kazi moja nzuri sana.
Eh, vinashibisha. Si kwa sababu vina mila.
Vinashibisha. Vina mila vinashibisha.
Sasa akida nasikia miaka baada ya siku ngapi mashavu na miguu inavimba.
Mashavu na miguu. Ah, mashavu na miguu mamangu nishakunywa sana.
We.
Nimeshakunywa sana.
Basi una mwili mzuri.
Na hujavimba mashavu wala miguu.
Kama unavyoniona ndivyo nilivyo.
Hebu geuka nyuma, sikia makalio haifai yanavyovimba.
Makaria.
Eh, yanavimba.
Makalio anavimba?
Na Makaria tena.
Eh.
Wanasema unalenga. Lenga lenga welenga. Umeta bombole sema unalenga.
Kweli.
Lenga lenga welenga.
Kweli dadi makalio hajavimba.
Wanasema unalenga. Lenga lenga angana na mikono. Wanasema unalenga. Lenga lenga welenga.
Miguu mbona hajavimba?
Miguu haijavimba mamangu hapa iko sikangaga. Hii hapa hiyo.
Bwana haijavimba bwana, uko salama wewe.
Hey, haijavimba.
Basi dadi uje, tuna shughuli hapa. Tumeagiza vitu baba mama alite 20.
Saa ngapi nikuje?
Sasa hivi kuna mama kavaa nguo za kitenge tumempa 400 katu sasa atakuzileta. Elekea kwa diki. Wewe ukimpa tu hizo chupa atakujua. Atakwambia uje basi.
Sasa sikiliza, hizi hapa bwana ziweke.
Kifuniko mama yake.
Maana bwana nimepewa mzigo bwana wa vyuma niende nikauze.
Basi kaweke pale dadi virusha.
Nikisema mama niende na hivi hapa viswanta, watajua hela zote umekunywa viswanta wewe.
Ah, utapata.
Unatuzuga maboya, hela umekunywa viswanta na viweka hapo.
Kumbe dadi una akili eh?
Eh, kweli kabisa. Mpaka naugua.
Anaongea ukweli.
Eti eh?
Watajua tu bwana hela nikitaka chupa hizi hapo.
Wewe dadi walimkaba maskini huyu vijana wabaya.
Hatari.
Wana nikaba kama ngapi eh?
Waambie lake. Dadi alikwambiaje nasikia mikono juu.
Mikono juu.
Kumbe zana za kuibia. Binadamu wabaya dadi.
Eh.
Bila haja kupiga.
Walimkanda.
Kunipiga hawajanipiga. Ila bwana walichotaka ni hela yangu ya mfukoni.
Mbaya wake ni mbaya.
Kwa kafanya mikono.
Ah, chukueni. Nye viumbe chukueni. Hela tu, hela tu, hela natafuta. Lakini sio uhai. Uhai mimi
Kweli.
Sana dadi.
siutafuti. Uhai mpaka niongee na Mwenyezi Mungu.
Mkambani waima.
Na kweli bora kina kama hujakupiga.
Kweli.
Na vile.
Walichokifanya sasa ili hawa viumbe wana hatari kweli, wakachua mjiwe kama ule pale. Usituangalie, wakanushia mjiwe. Nenda huko, tena ondoka.
Kwa dadi hujaangalia.
Sio kama nikaondoka na kuja huko bana, 1 2 3. Hata hivyo afadhali Swaibanko ulikuwepo. Alikuwepo nani?
Huyu hapa.
Swaibanko huyo hapa. Jamani msimfanye hivyo. Atakuja kuingilia, kuja kuita hata majirani na Swaibanko naye.
Anasema analenga. Wewe unalenga mama, unasema unalenga. Wewe unalenga mama, unasema unalenga. Bam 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 pam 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 pa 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 ta. Hiyo inaitwa bye. Hiyo inaitwa tata bye.
Bye tena. Unajua bwana, unajua nimesoma kidogo lakini sijasoma sana.
Wezai.
Tupige basi moja ya Kiingereza hapo dadi.
Songa Kiingereza.
Moja kwanza.
Songa Kiingereza. Ni songe gani? Ni msanii gani ambao unampenda wewe yani? Maana nimetokea huko.
Napenda nyimbo yoyote utakayoimba wewe dadi. Lakini ya Kiingereza inikoshe kwa sababu leo birthday yangu watu wamekuja kwa ajili yangu mimi, ndio maana nataka neke viswanta, neke pombe za aina yote, kila mtu afurahi. Na ndio maana wewe umenifungulia pati yangu kwa kunywa viswanta viwili.
Asante sana.
Basi ni wish kwa nyimbo nzuri, ni wish.
Wishu, kwa nyimbo nzuri.
Ni wish.
Au pigi mswaki.
Unataka Westlife.
Hiyo hiyo Westlife.
Unataka Robert Kelly. Unapata Alaketi, Alakeli lakini sio Alakeli, anaitwa Robert Kelly.
Ni kweli.
Basi nipigie hiyo ya nini? Ya Robert Kelly.
Yaani zote zipo nyingi.
Robert Kelly.
Kama mimi naomba yani mimi nijisikie amani birthday yangu ya leo.
You don't know you come from me. Hey, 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 hey.
Pigeni makofi mnagea.
Naipenda sana
Ah, ni basi mbona umeimba nusu? Inayo ya nini au life sio ya nani?
Westlife.
Ya Westlife naitaka.
Robert Kelly.
Maana ile kama kidogo inakuwa kama ya kubembeleza na alikasubua kama hivi.
Sijui anahukumiwa.
Robert
Huyu bwana alivyotulia.
unataka tena ya Robert Kelly.
Ya Westlife unaambia ile.
Westlife.
Eh.
Alete basi. Wewe kwako
Westlife ninazo nyingi sana, ngoja nitafute kwenye memory.
Ni memory yako kadi.
Kwenye memory eh.
Tafuta nyimbo moja nzuri.
Au unataka bwana Robert Kelly tena naweza kukupa tena. Yaani snake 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 snake, lakini hapo snake snake.
Eh. Kuna snake tena.
Eh.
Eh, you are snake.
Nenda kaangalia bwana Robert Kelly snake
Bado huko.
Tuimbie yoyote bwana Kiingereza basi.
snake.
You are snake.
Yoyote.
Kiingereza. Ila mnanichana.
Twende windolo, windola.
Eh, hiyo hiyo.
Windolo, wandilo. Windola nila wantilo. Tilo wala. Sio nimeimba na watu wameelewa maana.
Twende tena ipo.
Na wewe nipokee basi. Na wewe ndio kama inataka nipige hiyo.
Window low.
Eh, windolo. Kazi leo.
Window la.
Yeah, hiyo hiyo.
Mmoja tu wenyewe kashatoa.
Eh bwana, nenda
Windola, windole. Nipige basi hiyo basi. Mimi leo nina birthday yangu, naomba unipige nyimbo.
una pasta yako.
Ushakula visonda vyangu viwili. Na mjini kula na kulipa.
Kweli
Nipigie nyimbo zangu niburudike.
Eti mjini kula.
400 nyingi ndugu yangu, chuta maji yangu nyumbani kwangu wanangu hawajakoga. Twende kazi kijana.